Hapo
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo watu watumie haki yao ya kidemokrasia.
kwamba watu watumie haki yao ya kidemokrasia.
Na uzuri wenyewe Al Muhammad, katika nchi yetu ukitaka kugombea, yes, na ukitaka kugombea nafasi
Hakuna mtu mwenye hati miliki ya urais na uongozi wowote.
ya uongozi, sifa zake ni rahisi sana.
Ndio.
Ujue kusoma na kuandika, iwe Kiswahili ama Kiingereza, haijalishi.
Uchama kikupitishe.
Na lakini
Chama gani sasa hapo? Maana kama vyama vingine unaona kila chama kina watu wake. ACT umeona tayari yuko mama ukashatia nia.
unaweza ukaenda kule watu wakavutiwa na wewe. Unajua swala la kutiania.
Maana CCM kule tayari tunaye mama Samia. ACT Wazalendo,
Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar, hapa Tanzania kwanza.
hebu tafadhali usimpeleke Zanzibar. Nko bara hivyo.
Aka
Hapa tuishie tu ya bara ishile hapa, hatujaenda tusivuke.
tusiavuke man.
Kule wako wawili tu sasa hivi.
Aka.
Kuna Omo ambaye anataka kusafisha mwili.
Kwa sijui umeelewa.
Huku sasa huku ndo tayari tunaye Mama Samia CCM.
Ndio.
ACT Wazalendo kuna alotangaza nia Doro Semu wa chama.
Kiongozi mkuu wa chama KC.
Haya.
Kuna Doyo Hassan Doyo NLP.
Doyo NLP. Haya.
Katibu huyo mkuu, mtendaji huyo.
Huyu mwingine sijui.
Na mimi nataka kukuuliza ndugu yangu vipi?
Hebu tuendelee ndugu yangu. Sawa, weka maneno. Tumalize hapo tuendelee.
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo watu wanawiwa kuona taifa lao linazidi songa mbele. Linasongaje mbele? Ni lazima wawanie nafasi za uongozi kwa ngazi mbalimbali. Lakini hapa wengi wamejitokeza kwa nafasi ya urais, hawa watatu ambao tuko nao, wanne tuseme, maanake ukimtoa Rais Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, kuna watatu ambao tayari wametangazania, na naamini bado vyama vingine pia vitasimamisha wagombea ama vitateua wagombea. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni kuona namna gani unakuja kuuza sera za chama chako kwa Watanzania.
Lakini paka mtu anaamua kusema kwamba mimi nataka urais wa nchi, pengine ana ndoto zake. Ana namna anataka kufikisha kutupeleka sehemu nyingine. Basi sawa, sisi tuwape nafasi. Sisi wananchi ndio wenye waamuzi.
Watu sisi tunahitaji sera, tutaamua.
Tusikilize sera, baada ya hapo atakaye Agwire na yeye, Agwire na Agwire. Na sasa wale waliokuwa wanasema wanaricha wamebadilisha gia angani.
Arichae uzuzue.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimesema ya kwamba kitashiriki.
Ndugu yangu, mimi nikwambie,
Kitashiriki, lakini baada ya yani mambo lakini mwenye nia sijui nini aendelee nayo.
marekebisho. Aendelee na nia, asikate, asiache nia yake.
Nia iendelee.
Lakini kushiriki kwao ni baada ya marekebisho ya hizo reform.
Baada ya hizo reforms.
Yes, mimi nikwambie, usimsusie shamba nyani. Tafuna mabua, nenda naye sambamba, tafuta manati, tafuta gobole.
Na vile vile kama chama cha siasa kifanye shughuli za siasa.
Kifanye shughuli za siasa na shughuli za siasa.
La sivyo ukashangaa watu wengine wakashiriki uchaguzi, alafu wao kushiriki ukajikuta sasa wanafanya kazi za NGO ambazo asasi zenyewe zipo zina shughuli za kufanya NGO.
Umeona shida sasa hivi. Na hapa
Kwa hiyo unawaambiaje Chadema baada ya hii kauli ambayo tumesikia jana ya Golugwa, naibu katibu mkuu, kwamba watashiriki na wenye nia wajiandae, lakini wanachotaka sasa hivi kwanza ni marekebisho.
Mimi nafikiri wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinahitaji marekebisho, lakini wasisahau kujipanga katika nafasi mbalimbali. Sasa kumbuka tunakwenda kwenye uchaguzi wa madiwani na rais na wabunge. Kwa hiyo wakati wanafanya hiyo michakato, wasije wakabase kwenye kutafuta reform wakasahau kuandaa wagombea bora na kutangaza sera ya chama chao. Unaweza ukawa unang'ang'ania kwenye kufanya reform, ikifika wakati unapewa reform hujaandaa wagombea bora.
Yes.
Kwa hiyo hivi vitu virandane, sio umeelewa? Virandane.
Sawa. Kuzungumzia swala zima la kurandana na no reform no election vile vile kwenye magazeti haya.